بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, aya ya 6 katika Suratu Tahrim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukhutubu kama kawaida wakati anapotaka kutuamrisha chochote au kutukataza lolote, huitanguliza sifa ya imani yetu, akatuamkua sisi kupitia sifa hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mnayotangaza imani yenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani yenu kwa kila aliloliteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zitabu zake na sharia alowaletea, na imani yenu ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ametumilizwa kwenu kutoka kwake kuwaletea nyinyi ujumbe wake. Enyi mlio na imani hii, ikiwa nyinyi mwaijali imani hii na mwaizingatia imani hii, basi huwa anataka kutuambia kama wanavyotuambia wanazuoni, fasma'u wa ati'u, msikizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii, kwa sababu yanaofuatia mara nyingi baada ya nidaa ya ya ayyuhalladhina amanu ni mambo ambayo twatakikana tuyafanye ama ni mambo ambayo twatakikana tusiyafanye. Yani imma ni fi'lun au ni adamul fi'l, imma ni kutenda ama ni kutotenda. Kwa hivyo in kuntum mu'minina haqqan fasma'u, sikilizani mwito wa Mwenyezi Mungu, wa'u, na mutilie maanani mwito wake, wamtathilu amra Allah, na mutekeleze amri ya Mwenyezi Mungu, wajtanibu sakhata, na muepuke hasira zake na ghadhabu zake. Amri inayofuatia katika aya hii ni amri gani? Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum. Neno qu asli yake katika lugha ya Kiarabu limetokamana na neno alwiqaya, min waqa yaqi alwiqaya, na neno alwiqaya ni kinga kwa lugha ya Kiswahili fupi, yani ni mtu kujiwekea kinga inaoweza kumkinga yeye na jambo la hatari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ziokoeni, zikingeni nafsi zenu, qu anfusakum, Zikingeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na jamaa zenu. Ahli hapa waingia mke, vijana, familia, wote, ndugu, kila anayeingia katika ahli yako, aila yako, usra yako, familia yako, pia wataka uwatilie maanani katika kuwakinga, ikiwa safu ya mbee katika ahli wanaodhihiri ni vijana. Qu anfusakum wa ahlikum, na jamaa zenu. Tujilinde na kitu gani? Tuiokoe na kitu gani? Nara, na moto wa Jahannam. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kisha Mwenyezi Mungu akausifu si moto wa kawaida. Moto huu unaowashwa na binadamu, namna utakaokuwa mkali, namna utakaokuwa wachoma, haufikii hata 1% ya moto aliyouandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kuwaandalia waja waovu watakayo kumwasi. Nara, uogopeni moto ambao waquduha nnasu walhijara, kuni zake, mafuta yake ya kuwashia ni mawe na watu. Watu watakao kuingizwa ndani ndio watakao kubadilika kuwa kuni za moto ule pamoja na majiwe. Waquduha nnasu walhijara, kuni zake, mafuta yake ni watu na mawe. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia, mbali na kuwa kuna moto mkali sampuli hiyo, kuna malaika walioko katika kushughulikia kazi hiyo. Ni malaika ambao ni wagumu, ni wakali, wana hasira ya hali ya juu. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun, na malaika wakali wenye hasira kubwa sana. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia malaika hao katika sifa yao nyingine, pamoja na hasira zao nyingi, watembea kulingana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kile alichowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wafanya kile wanachoamrishwa. Ndugu zangu Waislamu, mbele ya aya hii kwa dhihiri zitu ziwili ambazo nataka kusimama nazo katika hutuba yetu ya leo, na baadaye tuzungumzie yanayoendelea katika nchi hii. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu atuambia katika kazi kubwa anayotakikana Muislamu mwenye imani, atuambia ya ayyuhalladhina amanu, Muislamu mwenye imani aifanyie kazi katika hii dunia ni vipi atajiokoa yeye na atajikinga yeye nafsi yake. Na baadhi ya aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia alaikum anfusakum, zishughulikieni kwanza nafsi zenu, kabla hujafikiria kumuongoza mtu, kabla hujafikiria kumpekea mtu haki unayoiona wewe ni haki, kabla hujafikiria kufanya tablighi kwa watu kwa ujumbe unaoona wewe ndio ujumbe wa sawa, kwanza ijalie nafsi yako itatekeleza haki ile wewe unaoiona ni haki. Kwanza ijalie nafsi yako utakuwa ni mfuasi halisi wa ule ujumbe unaotaka kuufikisha kwa watu. Alaikum anfusakum. Baadhi ya hadithi zatuambia hasibu anfusakum, zihisabuni nafsi zenu kabla an tuhasabu, kabla hamjahesabiwa. Na musishughulike kuhisabu nafsi za wengine, hizo kuna wenye kuzihisabu. Hii ndio fikra, na hii ndio fikra iliyokosekana katika dunia yetu ya leo. Alhamdulillah, sute tuna ulimi pima.
Wa kuwakosoa wengine, wa kuwataka wengine wafanye, wa kuwaonesha watu kwamba langu ndilo la sawa, lenu ndilo la nini, la batil. Lakini lau itapimwa asilimia ya ulimi wetu na asilimia ya utekelezaji wetu kwa yale tunaowataka watu wayafuate, utakuta masafa ni makubwa sana kati yake, masafa makubwa sana. Leo sitaki kuingia kwenye hizi mada, watu wavutana, maulidi maulidi, bid'a bid'a. Siku nyingine kutakuwa Muharram kutavutanwa, kutakwenda kwengine kutavutanwa, misikiti haina mtu. Hata ule aaminio lile analoliamini azengewa misikitini, akiulizwa sababu 800 za kipuzi, hakuna sababu za kimsingi. Tembeani nyinyi muate ile misikiti iliyoko barabarani, ingiani katika mitaa muangalie watu waswali, na ikiwa waswali jamaa watu wangapi? 10, 7. Lakini mizozo alhamdulillah, kila mtu ataka kuweka picha amezopata watu wengi zaidi ni nani kwenye mizozo. Kwenye yale tunayoyaamini kuyafanyia kazi, hakuna mtu anayofanyia kazi. Kila mtu itukuzie itikadi yake aliyoiamini ni chombo cha kunufaika yeye basi. Kuna baadhi ya watu kwambia huyu kuswali bwana, mimi interest yangu nkia msikitini ni nini? Mimi nitalipiwa fees nkia kuswali? Mimi nikihudhuria nitafaidika nini? Business. Dini yapekeshwa kinini? Kibusiness. Kisha mtu huyu huyu uko safu ya mbee, mate humkauka, hutoa hoja zote za Qur'ani na za hadithi na nini, ataka kuthibitisha usawa wa lile analolifanya ye mwenyewe halifanyi. Sasa aya yatupa sisi msingi huu muhimu. Kwanza, qu anfusakum, kabla hujafanya kazi ya kuwaokoa wengine wasingie motoni, kwanza tujiokoe nafsi zetu. Na lau kila Muislamu atatembea kwa msingi huu wa kwanza, awalan wa akhiran, ni nafsi, ni nafsi yangu, basi nafikiri hii migongano mingi iliyoko itakuwa haina nafasi. Sitaki kupiga mfano muovu, lakini ni mfano tu wa kukurubisha fikra, na Mwenyezi Mungu atulinde na maafa ya dunia na mitihani ya dunia. Leo mtukue mtu ana maradhi makubwa, katika maradhi makubwa yaliyoko yoyote, huko kitandani taabani roho yake. Je, ana nafasi ya kuzunguka mahospitali kuhesabu wagonjwa wangapi? Je, ana nafasi ya kumzengea mgonjwa kumweleza matatizo yako wewe ngani, na yeye ni mgonjwa? Huyu ni mfano. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu awalan, pili wa ahlikum, na familia zenu, vijana zenu, mke, ndugu, jamaa wa karibu. Hiyo ni step ya pili, anza hapo. Na ndio utamkuta Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla hajaanza dawa yake kwa watu alizungumza, aliambiwaje? Wa andhir ashiratakal aqrabin, kwanza wahofishe jamaa zako wa karibu zaidi. Hata jamaa pia wana tabaka. Ashira ni pana sana, kuna wale wa karibu zaidi, kuna wambali, kuna na wambali zaidi. Aliambiwa waandhir ashirataka, kwanza jamaa zako, kisha al-aqrabin.
Ismu tafdhili hiyo, aqrab, walio karibu zaidi kwako, hao ndio watakaoende nao. Kisha baadaye akaambiwa fasda bima tu'mar. Hunu ni msingi ambao twafundishwa na aya hii iliyoko katika Suratu Tahrim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa sisi msingi wa kufikiria nafsi yetu mwanzo na kizazi chetu pili. Na hapa kuna fundisho la pili ambalo ndo nataka kumalizia khutba yangu, kwamba siku zote kama Waislamu twenye imani twataka tulipime jambo lolote katika kulikubali ama kulipinga, katika kulifanyia kazi ama kuliepuka. Kipimo kisiwe ni nafsi yetu peke yake, yani ni generation yetu peke yake. Kipimo kiwe ni sisi na kizazi kitakacho kufuatia. Anfusakum wa ahlikum, kwa sababu matatizo yaliyoko katika jamii mara nyingi ni mrundiko wa matatizo ya zizazi, si kizazi kiliyoko. Mtu ingawa twapenda kunena kwamba mui wetu leo uko na matatizo fulani, nchi yetu leo iko na matatizo fulani, ulimwengu wetu leo uko na matatizo fulani. Matatizo haya hayakuzuka tu kutoka kwenye ardhi pap yakajidhihiri. Mengine tulionayo sisi ni matunda ya waliofanya waliopita. Sisi ndio twaona matunda yake, sawa yawe ni matunda mazuri na sawa yawe ni matunda maovu. Na mahala tulimkosea Mungu, kuna mahala tulikwenda makosa. Watu wapenda sana kukilaumu kizazi kilioko leo, mfano katika kaunti yetu au katika mui wetu wa Amu, kuambiwa ni kizazi cha mikao, cha mizozo, cha kupenda nini. Lakini ukisoma historia ya mpaka miaka 60, 70, 100 iliyopita nyuma, watu wote huko walikuwa wakiishi kimizozo. Mambo mengine hayaneneki kwenye mimbari kiwaziwazi. Hapa kulipokuwa hakuna siasa, hakuna mikao ya siasa. Hapa kulipokuwa hakuna mikao ya kimadhehebu, kulikuwa kuna mikao ya mabeni. Beni, ili beni la kuteza ngoma, watu wakiteta. Kulikuwa kuna beni la Langoni, kulikuwa kuna la beni la wapi? La Mkomani, sijui Skochi na nani. Waulizeni watu wazima walioko hai wawaelezee. Energy ya mui yote ikitumika kwenye zita hizi. Mimi nimemsikia mamangu Allah yarhamha siku moja akinambia, baada ya kutezwa yale mabeni kulikiteremkiwa pwani pale hospitali ya Punda pale, kukihesabiana zitwa za ng'ombe, alotinda ng'ombe wengi nani? Zitwa za ng'ombe zikiwa zitukuziwe kwa mikokoteni. Ule usita wa mui ule, tunakwambia maneno mengine hayaneneki. Ule usita wa mui, kama mulifahamu waliokuwa katika eji yangu, kwa nini maduka mengi yalikuwa ya Wahindi? Kwa sababu watu waliweka rahani majumba kushindana mabeni, yakaenda yote kwa Wahindi. Watu wakikosa senti za kushindania nani atatinda ng'ombe wengi, walikitunda nyumba wakiweka rahani, wakitukulia mkopo. Mkopo wa nini? Si kwenda kusomeshwa kijana, ni mkopo sababu jamaa leo kule watatinda ng'ombe 30, sisi hatuna senti za kutosha, weka nyumba rahani, pambano yeye. Ukenda kukiwekwa nyumba rahani, ikitukuliwa senti, zikaenda zikinunuliwa ng'ombe, wakitindwa, watu wakishindwa kulipa, majumba yakienda moya baada ya moya. Kwa hivyo mara nyingine watu wasitusawirishie kwamba yeo nkuovu sana, zamani kulikuwa malaika. La, hatuko kwenye kukompea baina ya yeo na yana, lakini huu mfululizo wa akili ya kimizozo, Wa akili ya kimikao na mengine umeanza huko nyuma. Ni yale tunaoyafanyia mikao tu yabadilika. Pale palikuwa hakuna siasa, ni mkoloni, hakuna kuvoti, hakuna chochote. Kwa hivyo watu walikuwa hawawezi kupiga mikao ya kisiasa, walikipiga mikao ya mabeni. Baadaye kukaja mikao ya siasa, kukapigwa mikao ya kisiasa. Yeo kumeingia na mikao ya kimadhahabi, kumepigwa mikao ya nini? Ya kimadhahabi. Kwa hivyo hili suala la mikao laweza kuwa liko ndani ya damu, larithiwa kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Na ndio hii qu anfusakum wa ahlikum nara, waokoeni jamii yenu ya sasa na kizazi kitakachokufuatia, mtawarithisha nini? Na mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo atuonda, kwa sababu kuna baadhi ya madhambi katika jamii zibati zake ni kuporomoka ile jamii, na dawa ni watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajaribu kujipanga upya. Na hivyo hivyo leo twaja katika nchi yetu ya Kenya. Juzi nyote mumeshuhudia tulikuweko Bomas, Kenya ikiakilishwa Bomas na viongozi tofauti tofauti. Na si kitambo, miaka iliyopita watu walikwenda Bomas wakatengeneza katiba mpya iliyotujwa ikatujwa, tukatoka kwenye ndizi na nini na chungwa, tukaja kwenye wako draft, tukaja mpaka tukapata hii katiba tulionayo leo, ambayo leo yataka kurudiwa tena kupigwa nini, kupigwa msasa. Katika kufuatilia kwangu matukio kuhusu hilo suala la BBI na zile hutuba zilokuwa zikizungumzwa pale, nimevutiwa na maneno ya watu wawili, nataka kuyafupisha leo. Tuna na harusi hapa, sitaki kurefusha sana. Kwanza ni maneno ya Musalia Mudavadi, alizungumza kwa ufupi sana. Musalia Mudavadi alisemaje? Asema kwamba historia ya mabadiliko ya katiba Kenya si historia mzuri. Mimi nilivyomfahamu ni kwamba siku zote huanda huku tini watu wakatoa maoni, ikifika juu wanasiasa wakaituja wakaitengeneza ile katiba waitakayo wao, sio watakao wananchi. Na hili ni jambo nyinyi mwalijua vizuri sana. Pili, akazungumza Mudavadi kwamba sio katika lilioko kwenye BBI si masala ya kugawanya ziti, ni moya. Lakini mbona watu wote wa mention masala ya kugawanya ziti? Yako wapi masala ya civil servant, wafanyikazi wa Kenya? Yako wapi masala ya walimu? Yeye auliza walimu ambao ndio moyo wa nchi, yako wapi? Kisha akanena Kenya ni katika nchi kidogo ulimwenguni ambao waweza kufanya mkutano weekdays mahala kama pale Nairobi uwandani na ukayaza watu tele, ikimaanisha nini? Wasokuwa na kazi ni wengi sana. Haya ni maneno aliyazungumza nani? Mudavadi. Pili, maneno aliyoyazungumza, kisha nitakuwa na conclusion, aliyoyazungumza waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, ambao takriban baadhi ya fikra ya kimsingi mimi niliizungumza katika hutuba yangu ya Maulidi hapa, kama wale waliokuweko watakumbuka kwamba tatizo ni mfumo wa capitalism, ufisadi na ukabila. Kenya na ibadilishe katiba mara 1000, na ibadilishwe zifungu mara 1000. Kuanzia leo tuendeleeni, kila baada ya miaka 5 kufanywe nini? Kubadilishwe.
Tutabaki pale pale kama hatujaondosha ukabila ambao ndio ngome za ufisadi katika nchi yetu. Dalili ni wape leo? Huyu pia ameyazungumza waziri wa mambo ya nje na Wakenya wote wakampigia makofi mpaka Uhuru mwenyewe, ambao wote walioko pale kuanzia unyee mpaka unyaa wako pale kwa ajili ya makabila yao, si kwa ajili ya nini? Ya Kenya. Hii jambo liko wazi, tusidanganyane. Kila mtu uko pale kwa ajili ya kabila lake. Huyu awaambia mwisho, lini nyinyi wa Kenya mutafanana nasi wa Tanzania? Akawapa paka mfano wa nyanya yake, sema mimi sura zangu ni kama Mkikuyu, haswa meno yangu, lakini mimi nyanya yangu ni Mkigisi, sijui hizo unaonaje, lakini akiwa kule Tanzania huwa mkuliwa Mtanzania. Lao atakuya Kenya atamkuliwa nani? Hiyo ndo nukta. Angaliani kesho, lau tutakwenda kwa referendum, lau tutakwenda kwa referendum, hala wateni mizozo, ketini muangalie ni nani atapiga kura nje ya kabila lake. Kesho BBI mathalan imefika, imetuletea mambo kupiga referendum. Muamini kwawezekana Wajaluo ndani mathalan kukatoka wengine upiga yes na wengine upiga no. Kwawezekana Wakikuyu ndani kukatoka wengine upiga yes, wengine upiga no. Hakuna atakayekujua kwenye BBI kuna nini wala kuna nini. Mtu atataka kujua kabila lake lataka lipige yes ama lipige nini no. So sisi hatupigii BBI, tupigia nini? Kabila na mamlaka. Watengeneza katiba kwa ajili ya mamlaka yao, kwa hoja ya kuwaletea Wakenya maelewano na masikizano. Kiplagat mwakumbuka, ilitengenezwa kamati yake ikatembea huku ikachukua maoni, ikaandika ripoti, ikatiwa kwenye draw. Yeo tumeletewa Yusuf Haji, sijui kumetukuliwa maoni, itaandikwa ripoti, itatiwa kwenye draw. Watatengeneza prime minister na nini watakacho, watengeneze utawala wao. Sizungumzi namna hii ni kukwambia kwamba sasa tufanye nini ustadhi, tutengene kuuliza hilo. La, tujue tunachokifanya, tusihamasishwe kipumbavu, tusietewe fikra hapa kwamba sasa Kenya yao Jannatul Firdaus. Tusiketi kisha tukawa huku kufurushana, wengine hunena yes ndio jihadi, no ni ukafiri. Hizi ni project za watu, watengenezeana ziti, wagawanya mamlaka, lakini huku watu waumia, hususan sisi pwani. Leo twakaushwa katika kila kitu, huku wao waketi Nairobi wagawanya mamlaka. Ndio waziri wa mambo ya nje wa Tanzania aliwapa nasaha hii, wateni ukabila. Ikiwa kuna kongamano lataka lifanywe Kenya na ikiwa kuna katiba yatakaitengenezwe Kenya, hatuna upungufu wa taasisi, alhamdulillah, kwa tutaongezwa taasisi za watu kuongezwa mishahara, hatuna upungufu. Kitu cha kufanyiwa kazi cha kimsingi, vipi tutaondosha ukabila Kenya na siasa za kupigania madaraka. Kuanzia 2017 tumalize kura, watu hupanga kupigania nini? Madaraka. Hakuna maendeleo yoyote. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu wal hijara. Kenya yataka ijiokoe yoyo na iokoe zizazi zitakazokufuatia, isiwarithishe siasa ya kikabila kama tulivyorithishwa sisi kwetu siasa ya mikao. Tulipotoka kwenye mabeni tukaingia kwenye mikao ya siasa, tumeingia kwenye mikao ya madhahabi. Haya ni mambo yataka yasimamishwe na ni kazi kuyasimamisha, kwa sababu watu huishi kupitia zitotoro hizi za mikao. Hawa ni lazima wao watiwe mwiko, waondoke mbee wao, kukalie mbee watu Wengine, ndio tuweze kujenga Kenya mpya, Kenya isokuwa na ukabila, Kenya isokuwa na corruption na ufisadi, Kenya ambayo itaweza kufikiria maslahi ya mwananchi kabla ya kufikiria kiongozi wa kabila atapata mamlaka gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.